Naam, nimeweza kusogezea ishara hizi tano ukiziona kwa mwanamke au mwanaume, tambua ni shamba la mapenzi. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna wanaume au kuna wanawake ambao ni washamba wa mapenzi. Kwa hiyo ukiona hizi ishara tano mnapokuwa mnafanya mapenzi, fahamu kabisa huyu ni mshamba wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumfundisha ili atokane na huo ushamba alionao wa kufanya mapenzi. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza, inachomeka tu bila kuandaana. Lijitu la aina hii ni lishamba kabisa. Endapo kama ni mwanaume alafu yeye akuandae, yeye anachomeka tu, fahamu kabisa huyu ni mshamba wa mapenzi. Kwa hiyo inatakiwa wewe mwanamke una jukumu la kuweza kumfundisha kwamba ahakikishe anakupapasa kabla ya kuchomeka, kwa sababu anaweza akawa hajawahi kufanya mapenzi au ni mshamba wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ni mshamba wa mapenzi. Na pia namba mbili, inataka mzime taa mkiwa mnataka kufanya mapenzi. Hili jitu ni lishamba kweli kweli. Kama ni mwanamke au ni mwanaume unapotaka kufanya mapenzi anakuambia kwamba mzime taa, yani naweza nikasema huu ni mtu ambaye au ni mwanaume au ni mwanamke ambaye hajui maana ya kufanya mapenzi, kwa sababu ni lishamba kabisa. Kwa hiyo ni dalili au ni ishara mojawapo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke au huyo mwanaume ni mshamba wa mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo jambo. Na pia namba tatu, linalojilaza kama gogo kitandani, sema huwa vinakera kinoma. Yaani endapo kama unataka kufanya mapenzi na mwanamke alafu lenyewe linajilaza tu lilo la mwanamke, fahamu kabisa hilo ni mwanamke ni lishamba la mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kumfundisha kwamba lazima aweze kukupapasa, sio kwamba eti yani yeye anakaa tu anajilaza ili hali ajui kwamba wewe pia mwanaume una jukumu la kuweza kupapaswa. Kwa hiyo endapo kama utaona mwanamke anajilaza tu, yani unapokuwa unafanya mapenzi lenyewe alijiongeze, lenyewe linajilaza tu, fahamu kabisa ni shamba la mapenzi. Na pia jambo la nne au ishara nyingine linalokataa kufanya baadhi ya vitu vya kumnogesha mwenza wake likiamini ni uchafu. Endapo kama unataka kufanya mapenzi alafu li mwanamke au li mwanaume linaamini kwamba kuna baadhi ya vitu havitakiwi kulifanya au aliweza kuvifanya, linaamini kwamba ni uchafu, fahamu kabisa hilo ni mwanaume ambalo ni shamba au li mwanamke ambalo ni shamba la mapenzi, alijui kwamba mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo kuna vitu vingine unatakiwa uweze kuvifanya kwa sababu mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo endapo kama utaliona ni mwanamke au ni mwanaume linakataa kufanya baadhi ya vitu likiamini kwamba ni uchafu, hilo ni shamba la mapenzi. Na pia jambo lingine au ishara nyingine linalotumia nguvu kufanya mapenzi, hivi vijitu huwa vinakera kinoma. Mwanaume hususan mwanaume anakutana linakuja linang'ata meno, lina pump kama vile limefukuzwa. Hilo ni shamba la mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hiyo dalili au hiyo ishara, fahamu kabisa huyu ni mwanaume ambaye ana ishara za kutojua kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaziona, ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni mwanaume ambaye hajui kufanya mapenzi. Pata kitabu hiki cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri bila kusahau saizi za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 13 72 87 36, utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi.